Akabadilisha marafiki wake. Praise the Lord. Wanasema kwamba ukisimama kwa mabega ya jitu utaona mbali, lakini ukisimama kwa mabega ya kale kafupi kanaitwa dwarf. Ukisimama kwa mabega ya kafupi hautaona mbali. Huwezi kuona mbali. Lazima utafute marafiki wazuri kama unataka kuona mbali. Siku ile siku nyingine nilizungumzia kuhusu divine connection. Lazima ufanye divine connection. Divine connection inamaanisha Mungu akusaidie upate kujiunganisha kwa njia ya kiungu. Yaani umeomba mpaka Mungu amekupatia marafiki ambao wanaenda mbali, ambao wanakuambia inawezekana, sio wale ambao wanasema ni ngumu sana, sio wale ambao wanasema sioni kama biashara inaweza kufaulu, kwa sababu kuna watu wanasema haiwezi kufaulu na mwingine anakuja hapo anafaulu tu. Kwani yeye alitoka wapi? Kwani yeye ni wa lugha gani? Kwani yeye alizaliwa vipi? Alizaliwa, kila mmoja alizaliwa na mama. Anafaulu biashara. Kufaulu lazima kuwe na connection, na ndio sababu Mungu alitufanya sisi hatuwezi tukatoshana. Bwana asifiwe. Hatuwezi tukatoshana, ili tukaunganike wawili, yule ambaye ni mfupi na mimi mrefu, tuunganike, tusaidiane. Bwana asifiwe. Ukitaka kuchukua machungwa iko hapa juu, wewe mfupi huwezi kufika huko, mimi nikuchukulie. Ukitaka kufagia chini ya kitanda, mimi kuinama nasikia uchungu, wewe ufagie. Tusaidiane, tuende wapi? Mbali. Na ndio sababu tunaitwa mwili wake Yesu Kristo. Praise the Lord. Kuna mama alikuja kwa hii kanisa wakati tulikuwa tunaanza kitambo kabisa, mwaka jana. Ilitokea kupitia kwa, na nikamwambia vijana wake vile wamesoma, lakini hawana kazi, hawana njia na mwelekeo. Akasema kwanza degree, mwingine degree, watatu degree. Nikamwambia nataka kumwombea, akaniambia hapana, usiniombee. Nikashangaa. Usioniwa? Akaniambia hapana. Nikamuuliza kwa nini hutaki kuombea? Akaniambia sina mbegu yoyote. Nikashangaa, mimi sijuangi hivyo. Mimi nafikiria mimi naombeaga tu. Akaniambia sasa utaniombeaje tu mikono bure? Hiyo mama alinishangaza mpaka wa leo nashangaanga tu, kwani alifikiria namna gani? Mpaka anasema sijui hiyo mlifunzwa wapi kwamba lazima maombi ikitaka kufanya kazi ishikanishwe na sadaka. Sasa alisema alisikia kwa Pastor Ezekiel. Nikasema sawa. Pastor Ezekiel anafunza hivi, mimi sifunzi hiyo, lakini sasa yeye ni mkono na mimi ni mguu. Bwana asifiwe. Lakini sisi wote ni mwili wake Yesu Kristo. Sasa alifunza huyo mama akaelewa, lazima uende kwa madhabahu uchukue baraka yako na kitu. Praise the Lord. Huyo mama aliniambia, sina leo sina. Akaniambia nitaenda nyumbani kwanza. Nifanye kashughuli kidogo, wakati nitakuja nitakuona uniombee. Sawa. Bwana asifiwe. Tembea na marafiki ambao ni wazuri. Wale ambao walikosa kuwa hapa siku ya Good Friday, niliwaletea hapa rafiki International Prophet. Wengine waliona tu kwa Facebook. International, umetoka Nairobi safiri. Niliwaambia watu ambao wanatembea na msafara mkubwa wa magari, ingia mahali inafanya hivi, lakini hapa iliingia tu kienyeji. Kapaka hapo. Kapaka hapo, kaingia hapo. Bwana asifiwe. Hii inaitwa kutembea na watu ambao wanaenda hapa. Alafu tuko na ingine itaitwa prophetic tour. Kuna apostle prophet mwingine atatoka huko juu tena. Prophetic, ameita prophetic tour. Yaani badaka tu kidogo kama dakika 30 akipita akienda kwingine. Rafiki. Ndio marafiki zangu. Uliza mwenzako rafiki wako ni nani? Hawa ndio marafiki wangu. Hapana kwenda kutembea na rafiki mwingine ambaye anakunywa kuanzia asubuhi kufika jioni. Amelewa. Anaitwa kalewa. Kuanzia asubuhi mpaka jioni. Alafu fikiria utaenda pale. Definitely itatokezea kwamba mara nyingine mpaka utaanza kusikia tamaa ya pombe ikuingilia. Lazima utafute marafiki wazuri.
Bwana asifiwe. Umeoleka na marafiki, wewe ni mama na marafiki zako ni warembo. Ha? Sema inawezekanaje? Mama akuwe na marafiki wa mama na hao warembo wadogo wakuwe na marafiki warembo wadogo kama wao. Labda ukitaka kwenda kuulizia, lakini ukipatikana unapenda kutembea, mpaka watu wanaanza kushuka, nasema nini inamuunganisha? Kitabu cha Amos inakuwa chapter 3 verse inasema two cannot walk together unless they agree. Wanatembea wawili pamoja kama wameelewa, wameelewana. Amos 3:3. Two will not walk together unless they agree. Sasa kunaanza kuwa na agreement. Sasa kitu ambacho shetani huwa anafanya kwa sababu Mungu amemkubalia kuona hatima yako. Unajua Mungu amemkubalia kuona. Shetani anajua mwito wako. Shetani anajua wewe ni apostle. Shetani anajua wewe ni milionea. Shetani anajua. Kwa hivyo ile kitu anafanya ni kuunganisha na rafiki mbaya, ili auwe hiyo mao. Hiyo ndio inaitwa hila za nani? Za shetani. Umetuwekea? Sema Amos 3:3. Alafu tena utatuwekea Proverbs 13:20. Anza na Amos 3:3 hiyo hiyo. Do two walk, sikia hiyo swali. Do two walk together unless they have agreed to do so? Je, watu wawili wanaweza kutembea pamoja wasipokuwa wame Kuna urafiki zingine ambazo uko nazo kuanzia siku ya leo uende kuanza kukatisha, ukatisha, ukatisha, ukatisha ziondoke. Are you ready?
Yes.
Uende uanze kufanya nini?
Katisha.
Proverbs 13:20. Walk with the wise and become wise. No. Nenda pamoja na wenye hekima nao utakuwa na
hekima.
Unaona vile inaambukizwa? Hebu mahali pa hekima tuweke upumbavu. Nenda pamoja na wenye upumbavu nao utakuwa upumbavu. Hivyo kila ila za shetani natafuta. Ukienda shule unapata lile darasa limejaa wasomi wazuri wazuri, madaktari, mainjinia, sijui nini nini, lakini sio wote wanakutana naye, kwa sababu wengine wanaenda wanachagua marafiki ambao ni wabaya. Haiwezekani. Ukiwa teenager kwako, yeye ni engineer, lazima atafute marafiki wengine ambao pia ni engineer. Wanampigia simu, wanamwambia kuna kitu mahali inaitwa connection, sababu hawezi kutembea hii Kenya yote, kila anaweza kutembea kupitia kwa mtandao. So anasema mtandao inafanya dunia inakuwa global village, dunia inakuwa tu kama kijiji kadogo kupitia kwa hii mtandao. Sasa anaweza kuconnect na hii dunia yote kupitia kwa mtandao, na marafiki wazuri wanampatia connection. Bwana asifiwe. Connection. Uko na huduma, hiyo huduma inaweza kufa usipochunga. Be careful. Unaweza kuwa mtumishi wa Mungu, lakini ukiingia connection mbaya, hiyo huduma wanaweza ikalia na ikakufa, na wakasema huyo mama alikuwa nabii, lakini utakufa bila hata kuona panya yoyote kwa maono. Unakufa hata bila kuona nini? Panya tu kwa maono. Lakini uko na connection. Ndio sababu Elisha alisema afadhali nichinje ng'ombe wetu wote, ni kule niite watu wakule sherehe, lakini nifuate huyu jamaa ambao wanasema anakaa kama mwendawazimu ambaye alikuwa anaitwa Elijah. So Elisha alifuata Elijah na akapokea sehemu mara mbili ya kipawa ambacho kilikuwa juu ya Elijah. Bwana asifiwe. Akasema wacha ni karibu, wacha niuze hizo ng'ombe, lakini nifuate. Maono iko. That's why ukiingia kwa kanisa lazima Mungu akusaidie uombe sana, ujue kama ile kanisa inakupeleka mbali. Lakini sisi tunaenda wapi? Mbali. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu akusaidie mahali ambapo unaweza kukuza kipawa chako kiendelee mbele. Tulikuwa hapa na Brian, alikuwa anatuimbia vizuri sana. Nilikuwa naongea naye kwa simu, nimsalimia. Nilimwombea hapa akapata kazi Eldoret.
Nipigia simu akasema kazi imeshika, imenoga kabisa. Eh? Na mimi nataka nafanye wiring kwa ghorofa, atoke hapa aende kwa wiring kwa ingine, wiring kwa, sema hata aone kumaliza kazi. Nilikuwa hapa. Usiku nilikuwa hapa nikamwambia nuru ya Mungu imemulika kwa uso wako. Naona wewe unaenda kupata kitu. Siku moja nimeshaitwa kazi. Nilimpigia simu. Kamuuliza sasa Brian, utakuja kuona vijana wasalimie siku gani? Sema waambie tu nitawashtua. Na Brian huko kanisa gani? Kaniambia iko Deliverance Church. Na Brian huko unatumika. Akaniambia na kanisa lilikuwa kubwa, hata sipati nafasi ya kutumika. Lakini akija hapa Royal, yeye ni mwimbaji shujaa. Lakini sasa pale ameenda backbench. Sasa kuwa na hekima sasa, utafute mahali ambapo unaweza kugrow. Bwana asifiwe. Yes. Nyinyi hata mkiwa hapa 1,000, nitawaweka vikundi, wengine wataenda kuhubiri Ekero, wengine wataenda kuhubiri, kila mtu kwa kipawa yake ifanye kazi. Are you ready? Yes. Chagua marafiki nzuri. Number 2, ita shetani ni doubt. Doubt ndio nini? Kushuku. Shauku. Matthew 14:29. Matthew 14:29. Matthew 14. Doubt. Shauku ni ila ya shetani kufanya watu waanze kudoubt. Nasema, come, you see, Peter got down out of the boat, walked on the water, and came toward Jesus. Unaweza tupatie tena mstari ambao utafuata? But when he saw the wind boisterous, he was afraid, and beginning to sink, he cried, saying, Lord, save me. Endelea. And immediately Jesus stretched forth his hand, caught him, said unto him, O thou of little faith, wherefore didst thou doubt? Mara Yesu akanyosha mkono wake, akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Bwana asifiwe. Maandiko inatuambia Yesu Kristo siku moja wanafunzi wake walikuwa katika mashua ama katika boat, na wakamuona anatembea juu ya maji. Na mmoja wao ambaye alikuwa na kielele mzuri sana ambaye anaitwa Petro akasema, Bwana, kama ni wewe niambie hata mimi nije nitembee juu ya maji. Na Yesu Kristo akamwambia njoo. Na kweli alipotoka kwenye hiyo boat akaanza kutembea, akapata anatembea juu ya maji. Akatembea, akatembea, ni kama ilikuwa distance tu nzuri. Akatembea, akatembea, akatembea. Na jinsi ilivyo kawaida, ukienda kama Lake Victoria utaona maji huwa inakuwa na hizo waves, eh? Huwa inafanya namna hivi, inaenda nyuma inarudi. Wow, wow, wow. Akaiangalia, na alipoiangalia akashikwa na shaka, akasema, ah, hii vile inakuja hivyo, ikifika kama penye niko nitazama. Na akalia kwa sababu akamwambia, Bwana, nazama. Yesu Kristo akanyosha mkono akamshika, wewe mwenye imani haba, akamuuliza, mbona uliona shaka? Sasa nikuulize, shida ilikuwa mawimbi? Shida ya Petro ilikuwa nini? Kuona shaka. Shida ilikuwa nini? Mawimbi. Mawimbi is not the problem. Mawimbi yapo, lakini bora hauoni nini? Shaka. Kwa hiyo hizi shida ambazo unaona watu wanagonjeka, watu wanateswa, watu wanahangaishwa, uchawi, hizi vitu zote ziko tu hapa duniani, zitakaa na sisi. Lakini kitu ambacho ustahili kufanya ni kuona nini? Shaka. Lakini unaona Petro naye aliona shaka kama tayari ashatembea. Kuna watu tayari wameshabarikiwa, hata wameshaingia kwa baraka zao. Mungu amewasaidia, walikuwa na doubt, walikuwa na shida kama wanaweza soma. Ndio hao wameingia college, wanaanza kusoma miaka 3. Ni wako mwaka wa pili. Alafu tena wameanza kushikwa na shaka, ni kweli nitamaliza? Biblia inasema aliyeanzisha kazi ndani mwako atafanya nini? Atakamilisha. Mbona umeona shaka?
Amen.
Bwana asifiwe. Wakati ulikuwa hujaingia hiyo college, Mungu alijua utafanya nini? Utaingia. Kama unafikiria umeshtua Mungu mpaka wakati umeingia Wanga. Mungu alijua iliandikwa wewe utasoma wapi? Wanga. Na akasema vile anaandika kazi nzuri, utamaliza hiyo kazi. Sasa unaona baba anasema hakuna pesa nyumbani, hakuna ng'ombe ilikuwa imebaki imeuzwa, inaonekana mimi sasa. Mbona uliona nini? Vile ulikuwa umeanza, endelea tu vivyo hivyo. Shaka inafanya watu wanapoteza miujiza yao. Vile tu ulikuwa umeanza, endelea vivyo hivyo. Praise the Lord. Vile ulikuwa umeanza, ukianza kutumikia Mwenyezi Mungu, usirudi nyuma. Usione shaka yote. Usione kwamba watu watakuroga urudi chini. Usione kwamba watu watakuua. Mbona unaanza kuona shaka na ulikuwa umeanza? Shaka ni mbaya. Shaka inakujanga kama tayari umeshaonja miujiza ya Mwenyezi Mungu. Mungu amekufanya umeanza kupokea pesa, akaunti yako imeanza kugrow. Si ndio? Akaunti kama imeanza kwenda, inaendelea, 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 inaendelea. Alafu kazi inakosekana. Nasema, oh, sasa umaskini umenipata. Mbona umeona shaka? Aliyefungua ile kazi ukaanza kupata, bado hajakufa, yuko hai. Bwana asifiwe. Aliyekuokoa kutoka kwa magonjwa yale ambayo wakati ulikuwa mdogo, bado yuko na wewe. Hawezi kukusaidia ukapona ile magonjwa, alafu ukifika saa hii anasema sasa saa hii naachilia mchawi sasa akumalize. Sema hawezi.
Hawezi.
Kama angekuwa kumaliza angekuwa amekumaliza
kitambo.
Hawezi. Usipigwe shaka saa hii. Kama Mungu niua wakati ule hamtaniua. Kwa ndio unastahili kuambia hivyo. Hauende kuambia watu, unatembea kwa boma lako, unasema kama hamkuniua nyinyi wachawi wa hii area, kama hamkuniua hamta niua. Kama hamkunifungia kazi, hamtafunga kazi yangu. Bwana asifiwe. Usione nini? Shaka. James 1:25. James 1:25, Yakobo 1:25. Nakwambia utembee tu hivi jinsi ilivyo. James 1:25. Najaribu kwenda mbio kwa sababu ya wakati. James 1:25 nasema, but whoso looketh into the perfect law of liberty and continue therein, he being not a forgetful hearer, but a doer of the work, this man shall be blessed in his deed. Hey, hii ni injili ya mwaka mzima. Lakini aliyetazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu, bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa heri, yaani atakuwa na baraka katika kutenda kwake. Yaani unapoitazama sheria kamilifu iliyo na uhuru, hiyo sheria kamilifu iliyo na uhuru ni neno lake Mwenyezi Mungu. Wakati unashika hilo neno ambalo limekuambia hakuna silaha imeundwa kinyume chako itanawiri, hilo ni neno la kukupatia nini? Uhuru. Bwana asifiwe. Nimekupatia mfano wa sheria. Mfano wa sheria ni nini? Hakuna silaha imeundwa kinyume chako itakayo. Hiyo ni sheria yako Mwenyezi Mungu. Hiyo ni sheria. Hata shetani anajua. Anajua, na niliwaambia mapepo, ma spirits zinajua sana kuheshimu sheria. Zinajua hakuna silaha imeundwa kinyume chako. Kwa hiyo lazima watumie hila. Sababu wanajua hakuna haitafaulu. Shetani ashaambia mapepo wake, mnajua hata mkienda hamtafaulu, lazima mtumie nini? Ujanja. Tumieni hila kwa sababu hao ambao wameokoka hakuna silaha imeundwa kinyume chao itakayo faulu. Anakuja na ujanja. Kuja na ujanja. Kwa sababu hawezi kufaulu. Sasa maandiko yanasema na yule ambaye anashikilia hiyo sheria, anayetazama hiyo sheria kamilifu ambayo inaleta uhuru, na akae katika hiyo sheria, aseme kila wakati sitashindwa, aseme kila wakati nimepona, aseme kila wakati mimi ni tajiri, aseme kila wakati mimi ni mtumishi wake Mwenyezi Mungu, kama vile mimi nilikuwa nasema usiku, aseme kila wakati, na asiwe tu msikiaji asije akasahau, asiwe msikiaji msahaulifu, asiwe yule akusikia na kufanya nini, kusahau. Vile nakwambia siku ya leo, aliye ndani mwako ni mkuu kuliko aliye duniani. Usisahau hiyo.
Usiwe msikiaji Musa. Nimekwambia kwa mapigo ya Yesu Kristo, maandiko yanasema ulipata kufanya nini? Usiwe msikiaji. Bwana asifiwe. Usiwe msikiaji msahaulifu. Sasa usije ukasahau, bali utende mtendaji wa kazi, yaani ukae katika hiyo kweli. Ukifanya hivyo, you will be blessed in everything you do. Bwana asifiwe. Bora tu usiwe msikiaji, shika tu hilo neno ambalo nimekupa ama ambalo umesoma wewe mwenyewe katika maandiko. Shika tu hilo neno, usiwe wa kulisikia na umesahau. Namba 3, ila nyingine, ila ni nyingi. Huduma pia inaweza kuwa ila ya shetani. Andika tu huduma, nitaelezea huduma gani. Service. Luke 10:38. Hadithi hiyo nitawaambia, mama anajua, ishahubiriwa hiyo. Luke 10:38 inazungumzia juu ya wadada wawili. Nazaliwa pamoja. Mmoja aliitwa Maritha, mwingine akaitwa Mary. Unaona Mary na Martha, Yesu akafanya nini? Akawatembelea kwao. Ehe. Yesu alipoenda kushughulika, ikafika mahali Martha akakasirika, akamwambia Yesu, yaani hauwezi kujali mimi na kushughulikia na huyu Mary amekaa tu nyumbani. Lakini Yesu akamwambia Mary amechagua kile ambacho kina. Bwana asifiwe. It is important to receive from the Lord first. Upokee kutoka kwake Mwenyezi Mungu, uelewe neno kwanza kuliko tu kwanza kushughulika. Bwana asifiwe. Wacha niwaambie, watu wengi tulipotea wakati wazungu walikuja kutuhubiria Injili. Tulikimbilia kanisani, hatukusikia kutoka kwake Yesu kwanza, lakini tulienda wapi? Kanisani. Tukajua ati mtu kuwa mtu wa Mungu ni kwenda tu kanisa kanisani. Hivyo tu, hivyo ndio tulifunzwa. Na tukaambia pia utawekwa sadaka. Tukaambia tena matanga ikiwa unafanya nini? Na hivyo vitu kama hivyo. Sasa hizo ni huduma. Matanga ikiwa unasaidia, ukiwa nini unaenda kupika, ukiwa nini unaenda unafanya hiyo kazi, ukiwa kanisani unaenda kufyeka, unafanya hiyo kazi, lakini haukai chini kusikiliza kutoka kwake Yesu Kristo. Huduma yako pale imekupotosha na imekuwa ila ambayo shetani anatumia. Shetani anakuambia wewe enda tu, fanya tu hiyo kazi, lakini usiokoke. Usiokoke. Kuna watu wanafanya huduma na hawajaokoka. Umeona watu kama very hard working. Very hard working. Wana unabidi kabisa wako kanisani. Matanga ilikuwa anafanya. Huko kazi ikiwa naenda kupiga kanisani, nasikia mama anakuambia kuna wageni kanisani, nimeitwa niende piga. Lakini hiyo mama hajakubali nani? Yesu Kristo. Huduma hiyo ambayo umefanya imekuwa ila, imekuwa mtego, imekuwa kitu cha kupotosha. Kwanza kabisa kaa miguuni pa Yesu Kristo, umjue Yesu kwanza. Yesu aliambia Maritha kwamba Mary amechagua lile ambalo lina faa. It's better first of all receive, know him, then sasa uanze kumtumikia. Bwana asifiwe. Ndio sababu tunakuja kanisani kila Jumapili tujifunze kwanza kabla hujaanza kutoa, jifunze kwanza ndio uanze kutoa.
Kutoa.
Kwa sababu usipojifunza hivyo utakuwa unajua tu nikiwa mgonjwa nachukua namba 5 napeleka madhabahuni napona. Utaenda na mwili ambao umepona jehanamu. Umesikia ile nimesema? Unaweza pata muujiza na uende huko muujiza wapi? Jehanamu. Linalofaa kwanza, Matthew 6:33. Seek ye first the kingdom of God. Tafuta ufalme wake Mwenyezi Mungu kwanza. Bwana asifiwe. Haya injili ndio tunahubiria sasa. Tafuta ufalme kwanza. Hayo mengine yote bado utaongezewa. Sasa wewe usianze tu kufanya hiyo kazi. Usianze tu kutumika, usianze tu kuimba, usianze kusafisha kanisa. Tafuta mjue Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Number 4, nenda mbio. Kipawa. Kipawa, gifts. Kipawa kinaweza kupotosha. Kipawa kinaweza, unajua gifts kama nini? Kipawa. Wazazi, Mungu amewasaidia, mmepata watoto, watoto wako na vipawa. Mi nashangaa sana kwa nini saa hii artists wengi, maselebu wengi wamepotelea katika madawa ya kulevya. Naitwa madawa ya kulevya. Hata kuna maselebu wengine wameenda wanaimba nyimbo tuwa tunazipokea, lakini zinatoka chini ya bahari. Bahari. Yaani zinatoka kwake shetani. Kipawa. Wako na kipawa, lakini shetani akakuja, kaona wako na kipawa kizuri. Ni vile vile huwa tunasema kwamba Kenya iko na mwito wake mbele za Mungu. Ushajua hiyo? Kenya imechaguliwa kufanya kitu fulani mbele zake Mwenyezi Mungu. Unajua hivyo? Kenya. Kenya hapa. Uganda. Uganda ni house ya Uganda imepewa mwito wake, madhabahu yake Mwenyezi Mungu. Ati Kongo wamepewa kipawa cha sifa na ibada, lakini shetani amecorrupt huko, ndio ndombolo sijui nini inaitwa hizo vitu. Huko ndio mziki mzito unatokezea, yaani imekuwa corrupted. Lakini wale watu wakirejesha kwanza Mwenyezi Mungu, hao ndio walimwagiwa kipawa cha praise and worship. Ukienda kuanzisha kanisa Kongo, nyinyi vijana ambao mko hapa, Mungu akipatia kibali alafu upeleke branch ya hapa Kongo, number one, anza na praise and worship. Lazima utakuwa na washirika, kwa sababu wale watu kitu wanajua ni muziki. Muziki yao ni ya kiwango ya juu. Wamezaliwa muziki iko tu ndani, wamezaliwa tu ndani mwao. Sasa kipawa kinaweza kupotosha. Ukiwa na mtoto na ugundua kuna kipawa, anza kumfundisha jinsi ya kusimamia hicho kipawa ili kiweze kumsaidia. Ndio sababu unaona wakimbiaji wengi Kenya. Kama wewe mkimbiaji, wewe ni mchezaji boli, football nini, ukienda mpaka utafute mtu ambaye atakuwa na coach anakusaidia, yeye ndiye atakuwa anapata pesa alafu anakupatia. Mshajua hivyo? Hiyo ndio ina happen hapa Kenya. Ukiona ule jamaa nani sijui Kipro nani ata amekimbia zile mbio ata amepata gold, unafikiria huwa anapewa hivi? Hakuna. Hiyo pesa inaendea mdosi wake kwanza, na yeye ndiye atampatia percentage fulani. Yaani anamfunza how to manage, sababu hiyo pesa akipata hivi moja kwa moja inaweza kummaliza. Unajua pesa inaweza maliza mtu eh? Kama hajui kuisimamia. Mbona mama watoto zimefunga? Unaona mama nimepita pale Kakamega jana, mama watoto imefunga zote, gari nyingine imefunga, ya Mumias imefunga, ya Mumias imefunga ama bado? Bado. Lakini ya Kakamega imefunga, ya wapi imefunga? Watu vijana wale ambao sijui na huyo hawajui, hawajajua kusimamia hiyo ma. Funza watoto wako. Mungu anakipa, funza watoto wako wajue kusimamia. Si ati kwamba kama wewe unajua kufanya zero grazing, una ng'ombe, unatoa maziwa, unauza, ukifa unakufa na hiyo maziwa na hizo ng'ombe. Bwana asifiwe. Baba yangu alikuwa askofu, anahubiri neno na anahubiri usiku na mchana. Aliniambia ukienda usiweke kipawa ya unabii mbele, utapotosha watu. Wafundishe neno kwanza. Naweza watabiria wote, lakini sitabiri. Msikie neno kwanza, msikie neno kwanza. Hiyo ndio kitu muhimu, msikie neno kwanza. Ibada zingine zipite tu bila kutabiri. Tusikie neno kwanza, tujue neno. Kipawa kinaweza kukupotosha, kinaweza kumaliza.
Kijana mdogo akianza kutabiri huyu, kesho wataanza kumletea mbegu, mbegu, mbegu. Anatabiri wanapanda, anatabiri wanapanda, wanaweka 1,000, wanaweka. Sasa mwenyewe ataandika pale kwa mlango registration, ukiingia weka hapa 10K ndio uingie. Sitakuwa imemaliza, itakuwa imemaliza, hiyo kitu itamaliza yeye, itamaliza vibaya sana, lakini akijua sasa jinsi ya kusimamia itaweza kuwa na manufaa kwa mwili wake Yesu Kristo. Kipawa kinaweza kukumaliza, kipawa kinaweza kukumaliza. Bwana asifiwe. Sasa Mungu akikupa kipawa, omba Mungu akupatie maarifa ili katika hicho kipawa kiweze kuendelea na kiweze kuwa cha manufaa. Bwana asifiwe. Usiingie kanisani wakapata mnajua kuimba sana na useme sasa unapotelea tu kwa kuimba na uweze kujua jinsi ya kusimamia hicho kipawa cha uimbaji. Bwana asifiwe. Are you ready? Yes. Masaa. Namba ya mwisho. Kufika saa 7 basi. Namba ya mwisho ni kulalamika. Kwa simu kuna mahali wanaitanga airplane mode. Kwa binadamu kuna kitu inaitwa complaining mode. Kulalamika. Psalms 55 verse 1 mpaka 5. Tutasoma hiyo alafu tena tutasoma John chapter 5 verse 1. Ngoja tuanze na Psalms 55. Kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa tano. Zaburi. Hiyo. Good. Give ear to my prayer in David. Nasikia vile anaomba vizuri sana. E Mungu, usikilize sala yangu, wala usijifiche nikuombapo rehema. Endelea. Unisikilize na kunijibu. Nimetangatanga nikilalama na kuugua. Tatu. Kwa sababu ya sauti ya adui, kwa sababu ya dhuluma yake yule mwovu, kwa maana wananitupia uovu na kwa ghadhabu wananiudhi. Moyo wangu unaumia ndani yangu, na hofu za mauti zimeniangukia. Mwisho, hofu na tetemeko limenijia, na hofu kubwa imeniingia. Ona, alianza vizuri kwa kuomba, lakini amemalizia katika kulalamika na uoga, mpaka anasema wanaweza kuniua hapa nimalize. Anza kulalamika. Usiwe wa kulalamika. Kitu ambacho kilifanya Mungu Waisraeli wakaudhi Mwenyezi Mungu ilikuwa kufanya nini? Usilalamikie Mungu ukisema wataniua, umeacha nateseka, ninahangaika. Mungu wewe unaona tu waovu wameniinukia, wanataka kumaliza kazi yangu. Hapana, usiwe wa kulalamika. Bible says in all things, in all things ufanye nini? Mshukuru. You give what? Thanks. In all things. You give what? Thanks. Mshukuru tu Mwenyezi Mungu. Kwanza ukianza kushukuru Mwenyezi Mungu hata shetani atashangaa. Atasema mbona huyu alalamiki? Kwa sababu anajua mbinu yake ni kufanya watu wafanye nini? Walalamike. Lakini kuliko wewe ulalamike, unamwambia Mungu asante. Asante. Najua. Najua ninaenda mbali. Najua utanisaidia. Wacha kulalamika. Ambia mwenzako wacha kulalamika. Ambia usilalamike. Baraka zako zinakuja. Unajua kulalamika ni njia moja ya kukatisha baraka zako. Kwa sababu Mungu huwa anafanya kitu inakuwa process. Vitu vingine inakuwa nini? Process. Bwana asifiwe. Wacha nitumie ushuhuda wa Lifa hapa. Alikuja hapa akaniambia baba yake amefanya kazi halipwi mshahara. Mshahara. Halipwi mshahara. Hata sijui kitu kingine ilipotea akiwa kazini, anasema sijui walipie kitu kama hizo. Kumbuka. Sema halipwi mshahara, amekaa miezi mingi. Kwa amesimama. Nikaangalia, Mungu akanisaidia, nikamwambia atapata, lakini itakuwa process. Si alipata, lakini ilikuwa process. Yaani katikati ya hiyo usilalamike, nyamaza, tulia tu.
Bwana asifiwe. Ndio wengine wenu tukiomba nao, kuna hata baraka Mungu anaweza kuonyesha, unanyamaza. Because ukiambiwa utatoka mbio useme, "Hey, mnaniona mimi nitakuwa nimevaa gauni ya harusi." Kwa hivyo hata kama nikiona hiyo gauni nanyamaza tu.
Amen.
Semi. Nasema tu Mungu atakubariki. Besi ya wapi? Hajafika leo. Kijana yake naona ameniandikia hapa message. Sijui kama amefika. Mimi sijui hata ni yake. Sema, wamekataa, nimefanya kazi kasho kasho, wamekataa kuniandika permanent. Besi alikuja hapa na kapicha kaka kifunga kidogo hivi. Nikawa nawaambia. Mungu akanionyesha amevaa viatu sana. Sikumwambia atapata hiyo kazi. Nilimwambia wacha wasiwasi, enda. Jana ndiye ananipigia message, thank God nimeandikwa permanent.
Amen.
Ningemwambia mapema angekata hiyo muujiza. Watu wengine wakijua baraka zao wanakata, aidha kwa kulalamika ama kwenda kujitangaza. Wanaweza hata kwa adui kumwambia vile unaona, vile unaona, vile unaona. Kumbe wanaambia adui, wanaambia adui, anaenda kuambia. Afadhali kwa hekima mwambie tu tulia, Mungu akipenda itatendeka. Bwana asifiwe. Kuwe na hekima, wacha kulalamika. Ile John chapter 5 nitasoma mkiwa nyumbani. Kulikuwa na jamaa mmoja aligonjeka miaka 38. Yesu Kristo alipofika pale alimwambia namna gani? 30, 38. Hata Yesu alipokuwa hapa duniani alikaa miaka ngapi? 33. Inamaanisha Yesu akizaliwa huyu jamaa alikuwa ameanza kugonjeka. Si ndio? Sababu aligonjeka 38 na Yesu alikuwa hapa 33. Meaning as Jesus Christ was being born, this guy was sick. Yesu Kristo anakuwa mwanaume, jamaa bado mgonjwa. Yesu anafika hapa anamwambia ungepata kupona. Anamwambia unajua shida ni kwamba sina mtu wa kunisaidia, na ndugu zangu wameniacha. Si useme tu ndio nataka kupona. Unalalamika nini? Ati sina mtu wa kunisaidia. Wachana na mambo ya kulalamika, ma uncles wangu wameniacha, wanilipii fees. Ambia Yesu nifanye nini? Nisaidie. Tosha. Wacha kufanya nini? Kulala. Bwana asifiwe. Are you ready? Yes. Niwajulisha ila za shetani ambazo shetani anatumia. Lakini ile ya mwisho naweza kuambia ni body language. Sema body language.
Body language.
Body Hii mwili ina transactions, huwa inaongea.
language.
Hii mwili huwa inaongea. Inaongeaga nini? Inaongea uchungu. Inaongea uchungu. Inasema, ai, ila baba. Kitu kikiuma hapo nasema, naumia hapa. Ai, nitakufa. Hiyo uchungu ilikuwa inakuja useme jambo ambalo litakumaliza. Sikie juu nasema, ai, naona kama nitakufa. Hauwezi kukufa. Mbingu inajua by his stripes you are healed. This is what is recorded in heaven. Hizi zingine mwili inaongea. Romans 8:8 inasema sisi tusiongozwe na mwili, bali tuongozwe na roho. Roho ni neno la Mungu, mwili ni mwili. Unasikia mwili inaanza kuuma na ulikuwa ushatangaza nimepona, wewe umepona, kwisha, wacha wasiwasi. Praise the Lord. Nitawafundisha hiyo baadaye sana. Colossians 3 verse 2 inasema kwamba mkuwe na mtazamo, Message version. Mkuwe na mtazamo ambao Yesu alikuwa nao. Yaani muangalie vitu vile Yesu alikuwa anaviangalia. Vile Yesu anakuona, pia wewe ujione hivyo. Yesu anakuona namna gani sasa hivi? Eh? Umepona. Nini ingine Yesu anakuona sasa hivi?
Tajiri sana.
Tajiri. Nini ingine Yesu anakuona?
Naenda mbali.
Yesu anaona saa hizi unaenda mbali. Colossians 3, set your affection on things above, not on things that are on the earth. Uko na message? That is, set your affection. What affects you should be things that are from above. Vitu ambavyo nitakana vikuhusu sana na vikuguze na vikule akili yako ni vitu zile za mbinguni ambazo zinasema ulipona, not on things that are on earth. Usiangalie vitu ambavyo ziko hapa, maadui, oh, mganga amekuja kujenga penye mimi amenunua shamba, jirani yangu ameuzia plot, na huyu jamaa ameingia nyumba yake ni vitambaa vyekundu viko kwa mlango, huyu sasa atanimaliza. Set your affection on things. Don't shuffle along.
Eyes to the ground, absorbed with the things right in front of you. Look up and be alert to what is going on around Christ. That's where the action is. See things from his perspective. Ona vitu vile yeye mwenyewe anaviona. Hallelujah. Praise the Lord. Ili neno la Mungu ni nzuri sana. Bwana asifiwe. Yafikirini yale juu, sio yale yaliyo katika nchi. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu anakutendea. Leo mpokee baraka zenu. Na usi nene lolote kinyume na hiyo baraka. Leo mpokee baraka zenu. Bwana asifiwe. Leo mpokee baraka zenu. Mimi nilikuwa nafikiria hii kanisa, nilikuwa nafikiria ni store wakati nilikuwa naona, kwa sababu nilikuwa naona watu wanaingia hapa na container, wengine na sijui wheelbarrow zingine kubwa, wanachota na nashangaa iliishi, wanakuja wanachukua na wanaenda, yaani wanatoka nje, wanakuja wanajaziwa, anatoka na vyombo zingine zilikuwa zimepanga laini hapo.
Amen.
Zingine zimepanga laini, na wachukua, na wengine ilikuwa inatoka, na wengine wanaingia, na wengine wanatoka. Yaani ni kama tuseme mahindi imejaa, sasa watu wanachota na wanaenda naishi.
Yes.